And President, I'm telling you this. Wengine wanasema ati unapora, sijui unaiba. Nataka uibe zaidi. Na ukishaiba, enda pelekea sisi ingine Kisumu, peleka ingine Homa Bay, peleka Migori, uwache huko. Ile balance yenye imebaki, kaa nao kwa mfuko wa familia yako, naye wafurahie wakati ulikuwa president. Hakuna, people are corrupt even in our houses wenye tuko hapa. People even bribe their wives to get their conjugal rights. Yeah? Watu wanahonga mabibi zao ili walale nao. Eh? Maneno imekuwa ngumu. Alafu unataka kuniambia ati Ruto akikula kidogo sasa hiyo inakuwa mbaya. Kula, unajua mtu akikula huko juu kuna inaitwa nini, remnants, kuna vingine zinaanguka anguka. Lazima tu mahali chakula iko ndio utapata chakula inaanguka. Ruto we kula, ile imebaki anguka chini tutaokota. Na sisi. One meeting, one meeting. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa George Oudia, kwetu ni Imbo Usenge. Bondo Sub County, Siaya County, Imbo West Ward. First, I want to talk about our Kenyan bishops. Nataka kuambia bishops popote mahali wako, let them stop all the politicians to abuse others in our altars. Hiyo lazima wafanye. Fanya wameenda kanisa, wanapewa podium kutusi wengine. Na ni kwa altar na bishops wanapiga makofi nyuma yao. So tunataka all bishops wakubwa wao waambie any politician kama wanataka kuongea siasa wamalize, na they talk politics outside the church, not even in the compound of the church. Hapo na, wamesikia hiyo. So I want to talk about the tour of our president. Kuanza na Western. Mimi nashindwa na Wakenya, especially Luos and Luhyas. Sijaona watu wenye akili yao inataka kuwa ndogo kama these two tribes. Because ile kitu huyu jamaa anafanya tujaona president yote akifanya. Tumeona president tukiwacha Kenyatta, Kibaki and Uhuru. Hizi vitu yenye Ruto anafanya saa hii, they were in the budget during those days of Uhuru and Kibaki. By the time Superhighway ilikuwa inajengwa, hakuna mtu yote alikuwa anapiga nduru. Right now, developments are be taken to our places. Unapata Mluhya na Mjaluo bado anapinga. Wachana na hao wa Mount Kenya. Mluhya na Mjaluo ndo unapata wengine sasa tena wametoka kwa front line kupinga. Somebody is anapinga development ni inaenda kwao huko nyumbani. Wengine wanasema ati, "Oh, Ruto anadanganya, wewe atawafukuza." Wacha atufukuze. Wacha Ruto atufukuze. Zile vitu ana launch saa hii atatufukuza, lakini hatabeba aende nayo. Tutabaki nayo. So you don't scare us that tutafukuzwa huko mbele. Unataka kudanganya tutafukuzwa ili mrudi. Hatutoki. Tumekanya, and the politics of today is different na ile ya zamani. Vile Raila alikuwa iko tofauti sana. Saa hii sisi mwananchi wa kawaida tumechanuka. Hiyo uongo yote mulete tu, lakini this time round hatutasikia kitu yoyote. Right now Kisii wanasema ati wanatoa Matiang'i. Ni juzi tu wamepewa 900 million kujenga Gusii Stadium. President Ruto amepewa 900 million. Another 500 million wanaenda kujenga hiyo Suneka airstrip. Hiyo ya Kisii. Pesa ingine wanajengewa hiyo barabara ya Nyamache, wanajengewa huko. Alafu you want to tell us, hao watu wasema tingatinga wamepeleka huko 60. Inataka kudevelop hiyo Kisii County, the 10 sub counties.
Alafu unakuja kutuambia ati Wakisii bado watafuata Matiang'i. Wanafuata ng'ombe yenye imekufa. Eh? Na development unataka. Unajua we Luos hatujawahi ona maendeleo. That's why some of us still have problems. And this issue of blaming Ruto on each and everything, tuwachane nayo. Wewe kupigwa na bibi kwako, unakuja hapa tumepigwa na bibi juu ya Ruto amechukua presidency. Eh? Kazi yako ikiisha, you want to blame it on Ruto, as if Ruto is the one running that company. Eh? Tafuta mahali ingine, uko na shamba nyumbani, go and ulime huko nyumbani. Kwani sisi Wajaluo ndio tuliandikiwa mpaka tuandikwe na wengine? Si tuwache hata Wakikuyu pia waandikwe. Na it is good nowadays, hii president ya Ruto, Wakikuyu wanaandikwa kazi, wanangoja mshahara kama sisi. Kitambo walikuwa wako busy wanafanya biashara. Round hii hakuna biashara, you have to work hard. Hakuna pesa ya bure. Eh? Hakuna pesa ya bure. Mimi as individual, barabara yenye tunaundiwa huko from Usenge to Osieko. Kuna bridge hapo, nilionyesha huyu ndugu yangu. Goi bridge. That work is ongoing. Na imekuwa Uhuru alileta matingatinga akaweka tingatinga mzee. Sasa ikajengwa huko, ime last hapo 10 years. Now Ruto amekuja ndiye anatujengea hiyo barabara. Alafu unaniambia niende nipige one, napiga one term ya mama yako? Siwezi piga. Siwezi piga. Hiyo ni barabara, hiyo ni kwangu direct, inaingia kwangu direct. Nikitoka Usenge nataka kwenda Osieko, nitakuwa na fly tu hivi juu. Sio kuingia kwa maji. Eh? Wajaluo sisi tufungue akili yetu. This is the only president who has shown us love. Eh? President mgani anaita mwananchi wa kawaida anaenda State House? Na unakaa na yeye mnaongea. Ni mgani? Si hao walikuwa wanaita tu wadosi wenzao? Wenye wako na pesa wanataka kufanya deals, ndio wanaitwa huko. President Ruto anakuita, unaenda unakaa na yeye. Alafu unaniambia nikuje. Mimi hata niliambia watoto wangu na bibi yangu, there's no one term in my family. Ni two term. Na kama hutaki kusema Ruto ni two term, utaenda kwao sana nifikirie maneno yako. Tukiongea mzuri, ukiniconvince ndio utarudi. Lakini for now it is two term throughout. Hiyo watu wa kwetu hata wanajua. So ile kitu nataka kukuambia mahali uko, tafuta kitu kama uko one term, endeni mkae kwa meeting. Museme tunaenda kuongea hivi kwa bunge. Sio tunakuja tu hapa, you just heckle wale wanasema two term. Na you don't give us constructive points. Ile unakuja unaongea. Construct your nini, your points. Ukikuja hapa unatuambia points. Luos. Luos. And I'm repeating this. Wale watu bado wameweka akili yao. Saa hiyo Orengo, stadium ilianza kutengenezwa Siaya. Alikuja akaingia siasa mbaya, saa hii Gusii ndio sasa wanapewa pesa nyuma yetu. Na tulikuwa mbele yao. Eh? Yeye bado anafuatana na kina Sifuna na Babu Owino. Analinda mwananchi. Na sisi kama watu wa Siaya hata ameshindwa kutulinda. Right now, walikuwa wanatoa ratings ya counties vile wametumia pesa yenye walikuwa wameshapewa na President Ruto. Orengo has only used 6%. Eh? Ametumia only 6%. Na wengine wametumia mpaka 30%. Alafu unataka kutuambia ati tufuate mtu kama huyo? Tutakuwa ni sisi hatuna akili. Eh? Hatuna akili kabisa. Nikimaliza na maneno ya Tuju. Mimi maneno ya Tuju sitaki kuongea. Those things are above me. Na hii Kenya, ile kitu nimegundua, if you want to survive in this country, na unajua uko na deal zingine kubwa kubwa ya mabilioni ya pesa, each and every time support the president that is working. If you want to survive, now we have seen so many people surviving. Gachagua is making noise na wakati wa kina Matiang'i wenye sasa wako naye. Si kuna 200 million alipora. Si wali block hii account. Immediately they ascended to power, ni nini walifanya kwanza? Si hiyo walirudishiwa hiyo pesa? Kwa sababu walikuwa karibu na power. Waluke alifanyiwa nini?
Huyu mbunge wa Western si alikuwa ameshafungwa maisha? Na immediately he started supporting President Ruto. Sasa hii ako wapi? Si anafanya? So if you know that you have properties worth billions of shillings, wachana maana ya kupiga one term saa hii, hiyo utafinywa. Enda na serikali vile nataka, ndio utakula vitu zao, because so most of the people hakuna wenye wamepata pesa yao kihalali. And president, I'm telling you this, wengine wanasema ati unapora sijui unaiba. Nataka uibe zaidi, na ukishaiba enda pelekea sisi ingine Kisumu, peleka ingine Homa Bay, peleka Migori, uwache huko. Ile balance yenye imebaki kaa nao kwa mfuko wa familia yako, naye wafurahie wakati ulikuwa president. Hakuna, people are corrupt even in our houses wenye tuko hapa. People even bribe their wives to get their conjugal rights. Watu wanahonga mabibi zao ili walale nao. Maneno imekuwa ngumu. Alafu unataka kuniambia ati Ruto akikula kidogo sasa hiyo inakuwa mbaya. Kula, unajua mtu akikula huko juu kuna inaitwa nini, remnants, kuna vingine zinaanguka anguka. Lazima tumali chakula iko ndio utapata chakula inaanguka. Ruto we kula ile imebaki anguka chini, tutaokota na sisi tutasonga mbele. Asanteni sana.